Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Mkeo hata kama hajasoma anazo baraka zako. Akikaa tu nyumbani akisema jamani, mume wangu Mungu amsaidie huko leo kazi ziende vizuri, wewe unafanikiwa. Akikaa huko akifanya tu ile best wishes, jamani mume wangu Mungu amsaidie, wewe kule unafanikiwa. Akikaa nyumbani akanungunika, unavyomfanyia uache hela matumizi, umtunzi, ufanye nini, moyo wake umebaki na simanzi na manunguniko, wewe ufanikiwi. Unatengeneza hela, unatengeneza hela, lakini inazungushwa, majambazi ndio wanaiba, wezi wanakutapeli, wenzako wanakutapeli kwa sababu hiyo hiyo. Kumbe sababu iko kule nyumbani, mambo hayafanikiwi. Mtunze mkeo, mwandani wako, wasili wako anapaswa awe mkeo, sio watu wengine wa nje. Madalali. Madalali ndio wanajua nyumba zako, wanajua viwanja vyako. Una kiwanja Goba, una kingine Kerege, una kingine Mkuranga, una kingine Bagamoyo. Madalali wanajua vyote. Mkeo hajui hata kimoja. Akikutana na marafiki zake huko, wake sasa za wale madalali, wanamwambia mama fulani, hey, ongeleni jamani. Yaani mume wangu alinipitisha pale juzi, akaniambia kuanzia hapa unapaona hapa kote hapa mpaka kwenda mpaka kule mpaka uzio wote huu ni kwa mama fulani. Jamani, Bwana Mungu kawabariki sana. Unaona mama anashangaa, kwani nini? Si lile eneo lenu la nani? La pale Kerege. Eneo letu la Kerege. Mbona sisi hatuna eneo Kerege? Ah, bwana na wewe acha. Yaani unanificha hata mimi shoga yako. Mimi nishaliona nalijua. Hamna shoga kweli hatuna. Acha bwana. Kama ni siri basi ishakuwa wazi. Mimi naijua taarifa yako. Wewe niambie tu. Mimi nakupa hongera. Kwani hongera ni nini? Hamna kweli. And it is true. Hajui. Kwa sababu mume mipango yake yote anafanya na madalali. Amshirikishi mke. Wanaume wengi wanasema unajua tatizo hatuwaambii wake zetu kwa sababu mkeo akijua tu anaenda anakomba kila kitu. No. Wengine wanasema akijua tu anaiba. Ukiona anaiba ujue kuna kitu hujafanya. Kuna step moja uliruka. Ndio maana anaiba. Ndio maana inabidi anyate akuvizie. Kuna jambo ambalo wewe mwenyewe hujalifanya. Lakini ukifanya mambo katika utaratibu, maelewano, mazungumzo, hawezi kuibia. Mkeo hawezi kuibia. Hawezi kuibia. Ila kuna channel ukiikosea, akafika mahali akaona sasa nitafanyaje? Sina kitu chochote. Hata tu sindilia ya kuvaa hana. Mume anunui. Unakuta wamama wengine wanachukua visepesepe vile vitenge vitenge, anajifunga kule ndani kaza kaza, ni visepe tu. Ndio anavaa gauni kwa juu huku. Hamna kitu. Maana sasa kama hafanyi kazi, hafanyi biashara, anapata wapi hata hizo hela za nguo za ndani? Na yeye sio muuni kwamba ataenda atajiuza apate chochote. Sasa anapata wapi hizo hela? Na life has to go on. Maisha lazima yaendelee. Ndio unaona anafunga vile visepe kule ndani. Ndio maana kuna mama mwingine hata ukiwaangalia unashindwa kuelewa, yani limekaa hivi au limekaa hivi au limekaaje? Maka halina mfumo maalumu. Hilo kosa la mume hilo. Kosa la mume. Mpende mkeo. Mtunze, mshirikishe mambo yako, atakusaidia. Lakini wamama, mmesikia hiyo? Na wageukia na nyinyi. Wababa naona walikuwa sasa, sasa mchungaji, kwa kweli umetukalia kooni. Wababa anaweka pause. Wamama, hapa nazungumzia jinsi ambavyo pesa inachangia kubomoa ndoa. Jinsi ambavyo fedha isipowekewa channel nzuri ni kama maji, mafuriko yasipowekewa mkondo yanaleta maafa. Lakini yakiwekewa mkondo, yale mafuriko yanaenda kutengeneza umeme kule Mtera. Huku tunapata mafanikio ya mafuriko yale. Yasipowekewa mkondo yanaenda kuharibu mashamba ya watu. Kinachohitajika hapa ni mkondo mzuri wa fedha ili hii fedha iweze kuleta manufaa na sio maafa.
iweze kuboresha ndoa na sio kuangamiza ndoa. Wanawake, baadhi ya wanawake pia wakipata pesa wanawapanda waume zao kichwani. Hasikii la nani wala la nani. Fedha. Wanaume wengi waliovurugika katika ndoa zao kwa sababu ya fedha, baadhi yao ni kwa sababu wanawake wakipata hela wanashindwa kujicontrol. Anajiona na yeye ni mwanaume. I'm also a man. I can also provide. Mungu ameweka mfumo wa uongozi. Kama kila mtu akiwa kiongozi, kila mtu akija kuwa kiongozi. Kwa mfano ikifika wakati wa kuhubiri hapa, mimi nasimama kuhubiri, John naye anasimama, yule pale naye nani, Jessica naye anasimama, Steven naye anasimama, afikie mtu anahubiri ujumbe wake. Ndio maana kuna uongozi. Mmoja anasimama anahubiri, wengine wanasikiliza. Mungu ameweka mfumo, mume ni kichwa cha nyumba. Mke unapaswa kumtii mumeo. Hata kama wewe ni mkurugenzi, hata kama unamiliki kampuni kubwa, hata kama wewe una hadhi kubwa sana, lakini ukija nyumbani mumeo anataka amuone mke. Hataki kumuona mfanyabiashara mkubwa, hataki kumuona sijui tajiri gani. Anataka kumuona mke. Anataka kusema, mimi nilioa mke. Anataka apate zile qualities za mke. Ingia jikoni, kama ni jikoni, kama ni kupika, kama ni kuandaa chakula, kama ni kufanya nini. Wamama wengi wamechangia wenyewe kabisa kuharibu ndoa zao. Ndio maana maandiko yanasema mwanamke mpumbavu ndiye anayevunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Wamama wengi leo majukumu ya kuhudumia waume zao wameacha, eti kwa sababu kaajiri house girl. House girl anafanya kila kitu, msaidizi wa ndani. Namtambulisha kabisa wageni, huyu binti huyu ni dada, ndio msaidizi wangu wa kazi za ndani. Unasemaje? Nasema hivi, ndio anayenisaidia kufanya kazi za ndani. Kila kitu umeacha, na anafanya kazi zote kukusaidia kazi za ndani. Kupika, wamama leo wengi hawajui kupika. Wamama hawajaingia jikoni miezi, miaka, sababu ya house girl. Unajua mwanaume, mimi pia ni mwanasaikolojia, ngoja niwaambie part ya psychology. Mwanaume anasikia fahari kusema leo mke wangu, chakula leo hichi kapika mke wangu. Uwali huu wa mke wangu. Kuna hiyo fahari kwa mwanaume kwamba wow, kamkuta mkewe leo, anasema mume wangu leo chakula cha leo nimerudi mapema leo kazini au leo weekend, chakula hiki mkono wangu mwenyewe. Sasa wamama jikoni hawaingii, na kazi yoyote usipoifanya kwa muda mrefu unapoteza uzoefu. Kama uendeshi gari muda mrefu, ukija kuendesha unagonga. Kama uingii jikoni muda mrefu, siku mume akikubana, mke wangu bwana leo mimi leo na hamu ya chapati bwana, mpikie chapati. Wamama wengi hapa hodari wa kupika chapati za kumimina tu zile. Mwambie apike ya kukanda. Shughuli. Hajui kwanza hata inakandajwe. Ikiiva ukitaka kuipasua hivi, kuikata, ukifanya hivi unasikia pa! Kama kibao kimepasuliwa. Alafu sasa hata hajui vile vipimo vya kuitengeneza tengeneza mpaka inatokea chapati. Kuna chapati nyingine ukiishika unajiuliza hii ni ramani ya Tanzania au ni ramani ya Afrika? Chapati mpaka ina ncha. Chapati inatakiwa iwe raundi, iwe duara, lakini mama hana huo utaalamu kwamba ataitengenezaje mpaka iwe raundi, kwa sababu hajaingia muda mrefu jikoni. Kwa hiyo siku akipika chapati ni mtafutano. Mpe aunge mboga sasa, mchuzi. Ni bahari ya Hindi.
Kama ni nyama, ili kuvipata vifinyango unachukua ile chujio la chai, ndio unatafutia tafutia, unaona vinyanya bado, unarudi tena kifinyango kimoja. Haingii jikoni. Wanapika wadada. Na sio kupika tu, kazi zingine zote. Mpaka kufuatilia watoto, wanaona wako busy na kazi, hata watoto wanafuatilia. Nilikuwa nasoma siku moja mahali wanaelezea tabia za wamama wa sasa wasivyojishughulisha. Mama hajui hata nguo za mume wake ziko wapi. Baba anauliza, mke wangu, kuna ile suruali ya jinsi naomba uniletee, ile jinsi ya blue nataka kuvaa leo. Ah, ile nani ya blue? Ya blue kikoje? Blue blue, yani ina blue blue na mistari mistari hivi. Nani ngoja? Eti nani dada? Unaijua ile suruali ina vi blue na vya mistari mistari hivi? Dada anasema, "Hey, mimi najua hiyo mama. Iko wapi?" Ah, ngoja nikaitafute. Binti anaenda anachukua suruali kule anamletea. Anaita. Mnyoshe nani babako anataka kuvaa. Anaenda ananyosha. Mara baba, nani mke wangu? Kuna zile boxer zangu zile sizioni zile, si zimeenda. Unajua wiki sasa nazitafuta sizioni. Nani zipi hizo? Zipi hizo? Zile nilinunua nilivyokuwa nimetoka nani Dubai nikaja nazo pale. Ah, sasa zile. Hebu ngoja kwanza. Dada! Eti zile boxer za baba ulizifua ziko wapi? Dada anasema, ah mama, zile nani bado hazijakauka. Unajua mvua imenyesha, nimezianika kule nje ila nimezifunika na kitenge changu na kanga zangu ili nani watu wasizione na kunguru wasitue. Nimezifua. Ndo anaenda. Sasa nani baba? Zile nani tumezifua. Unaona hiyo statement yake? Zile nani tumezifua ziko kule nje hazijakauka. Ah, okay, sawa. Baba anataka kutoka. Binti anamwambia nani? Baba, tunatafuta nani? Baba natafuta soksi zangu ziko wapi jamani? Viatu viko hapo. Soksi ziko wapi? Nani mama Stella? Hebu niletee zile soksi nivae haraka haraka niondoke. Soksi zipi? Zile nyekundu nyekundu zina miraba hivi. Ah, nyekundu nyekundu zina miraba. Ndio zipi hizo? Ah, soksi zangu bwana nilikuja nazo zile seti juzi nyekundu zina miraba miraba meusi hivi. Hebu ngoja kidogo. Dada! Zile soksi za baba nyekundu zina miraba miraba ziko wapi? Anasema ah, mama ziko kule kule chumbani. Kwenye lile sanduku kwa chini hivi, ukivuta hivi utaziona zote. Mtoto anaumwa. Mama hajui. Mama hajui kama mtoto anaumwa. Baba anasema, mbona huyu mtoto naona kama hayuko vizuri vizuri hivi? Yaani kama hajachangamka toka jana usiku nimemuona hivi, naondoka kazini lakini naona kama hajachangamka. Ana nini huyu? Ah, mbona yuko vizuri tu. Yuko mzima wala hana tatizo lolote. Dada anatokea pale. Eti dada, huyu mtoto vipi? Anasema nani ndio kuna dawa nilikuwa nimempa toka juzi na jana, atamalizia kesho. Dawa? Dawa ya nini? Ah, si nani? Anaumwa. Anaumwa. Hii alikuwa ameumwa, alizidiwa sana, ikabidi nimkimbize kule nani hospitali, ndo amenipa zile dawa, nikachukua zile hela za mboga, ikabidi nisinunue nyama, ndio maana jana nimpika dagaa kwa sababu ile ilibidi ninunue dawa. Na leo ndo siku ya tatu, kesho ndo anamalizia dozi. He, mama ndo anashtuka sasa hapo. Kwa mara ya kwanza anasikia, jamani, mtoto mgumu huyu. Wala haonyeshi. Wa mama, rudi kwenye nafasi yako. Go back to your position. Mmeziacha nafasi zenu. Mmewaachia wadada kila kitu. Hamshughuliki na chochote. Hamwajali waume zenu kwa sababu ya kutafuta hela. Maisha magumu, kwa hiyo tunakimbizana. Alfajiri ushafika Kariakoo, kurudi jioni umechoka, umelala. Pesa inamong'onyoa ndoa.
Komesha kabisa kila aina ya mateso kwa watu hawa. Nami Baba natumia mamlaka kamili ulionipa kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Bwana ananionyesha mtu mmoja ana shida ya koo na ameenda hospitali, wamwambia anatakiwa afanyiwe upasuaji, afanyiwe operation ya koo. Bwana amemwona mtu huyo. Yuko wapi? Koo. Koo la nani lina shida? Yuko wapi yule mwenye koo? Ana shida ya koo. Umeenda hospitali wamesema hilo koo linatakiwa lifanyiwe operation, linatakiwa lifanyiwe upasuaji. Yuko wapi? Bwana anataka kubadilisha hiyo operation. Bwana anataka akutoe kwenye hiyo operation. Nani mwenye shida ya koo? Eh? Umefanyaje? Wamesemaje hospitali? Hospitali wamesemaje?
Nifanyiwe operation. Uvimbe uko.
Haya. Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu, nakataa operation kwa jina la Yesu.
nakataa operation kwa jina la Yesu. Mimi nimepona.
Nimepona.
Bwana Yesu,
Bwana Yesu, Fanya operation mwenyewe.
fanya operation mwenyewe. Kuanzia sasa, mimi nimepona.
Kuanzia sasa Mimi nimepona.
Niko mzima.
Niko mzima.
Kwa sababu ulikufa kwa damu yangu.
Kwa sababu umekufa kwa damu yangu.
Ulikufa kwa ajili yangu.
Ulikufa kwa ajili yangu.
Kwa damu yako takatifu.
Kwa damu yako takatifu.
Mimi niko huru.
Mimi niko huru.
Kwa jina la Yesu Kristo. Natamka kufunguliwa kwako sasa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mapepo yaliyotesa koo lako kwa miaka yote, kwa jina la Yesu nabatilisha operation sasa. Kwa jina la Yesu Kristo. Bwana afanye operation sasa. Afungue koo lako. Afungue njia zote zilizoziba. Kwa jina la Yesu. Hakuna kutumia mirija tena. Hakuna kupumua kwa shida tena. Hakuna kushindwa kumeza kwa shida tena. Kwa jina la Yesu, Bwana anakomesha mateso hayo leo na hayatarudi tena. Kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sema amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Mateso yako hayatarudi tena.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.